Hivi tunamhitaji yule mtu ambaye yeye swala la kuwahi kuamka wala sio mchongo kwake, na kila kitu ambacho anakifanya ni anafanya kwa kuwahi kupita maelezo. Kama ni kwenda kazini, yeye ndio wa kwanza. Kama ni shuleni, yani yeye kila siku unamkuta yuko pale. Tunamhitaji kwa lugha ya Kiingereza?
Please tell me.
Early bird.
Hello. Early bird?
Hey there, early bird.
The early birds.
Alafu kuna mwamba huyo, yeye swala la kukesha yani haoni hatari, kutoboa usiku mpaka asubuhi, iwe ni kwa kusoma au kuangalia TV au kufanyaje, kwenda club, yeye sio issue kwake. Tunamhitaji huyo kwa Kiingereza?
Who's that?
Night owl. Night owl.
I'm a night owl.
We're both night owls, I think.
Alafu pale kazini pale kuna mtu yeye anapiga kazi kinoma, yani yeye anapiga mzigo mpaka wasema ah, huyu anataka cheo nini? Kumbe ndivyo alivyo. Tunamhitaji kwa Kiingereza?
Let me guess.
Workaholic.
I'm a workaholic.
She's a workaholic.
All right, workaholic.
Alafu kuna ule mtu ambaye anapenda kujichanganya sana na watu, mtu wa jamii, kila sehemu yupo, msiba yupo, sherehe yupo, story yupo, yani yeye yupo kila sehemu na watu, mtu wa watu. Tunamhitaji kwa Kiingereza?
What exactly?
Social butterfly.
I'm a social butterfly.
Be a social butterfly.
Oh, social butterfly.
Yes, na hizi hapa ni tabia za watu kwa lugha ya Kiingereza ambapo leo nimekushirikisha ili uweze kuzijua kwa sehemu, si ndio eh? Yes, na ukija kwenye program zetu hapa kama kawaida utafundishwa lugha hii na utaifahamu, utajua na utakuwa bora zaidi. Kumbuka kile kitabu chetu chenye terms kama hizi zaidi ya 1,000 bado kipo na kinakusubiri.